Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na nani huyu?
Sara.
Sara. Sara Muzungu.
Mke ya Harmonize.
Mke ya Harmonize. Mke ya Harmonize bwana amekuja na ujumbe tena mwingine bwana.
Yeah.
Baada ya kuvunja rasmi mahusiano yake pamoja na Harmonize, bado huko hapa Bongo.
Na Harmonize. Huyu bado yuko Bongo kwa sababu hapa si anasema ni nyumbani kwake, yani ni second home, yani Tanzania, Zanzibar kule.
Afu wazazi wake nasikia wamewekeza sana Zanzibar.
Kwa maana yake hapa yeye yupo na huenda hata Harmonize kukutana naye huyu hapa ni kwenye harakati zao nini, huyu hapa naye amekuja kwenye harakati zake.
Okay. Walikutania Element pale.
Kwa maana
Kwa story yao na ninavyokumbuka.
yake huyu hapa alikuwa Tanzania kitambo. Kwa hiyo Harmonize akawa amemiti naye nini, wakaanzisha mahusiano.
Mimi nanili nitamchukua mimi huyu mwanamke.
Na ni Sara. Unaweza kumchukua.
Siko single sasa hivi.
Asivyo, lakini mimi naamini kuna watu hizo nafasi kwa nazi. Unajua wanaume ambao sisi wale ambao hatupendi kazi. Tukisikia kwamba Sara alikuwa anampa Harmonize pesa, halafu asivyo yupo kaachwa na Harmonize, tunaingia kwa faraja, tunaingia kama vile watumishi wa Mungu.
Harmonize pesa.
Tazama Ayubu alipigwa matukio, akapata majaribu mengi, watoto wake wakafa, lakini alipata faraja mwisho wa siku. Haya mambo ni madogo, yani unamwanzia mbali, unamfariji, unamsogeza, sema da, yani nilikutana na baba mmoja mtumishi, kanipa neno leo zito, nimejifunza. Hakika yule anafaa.
Ana mapenzi ya dhati.
Kesho nakuja na kitu kingine. Mwisho wa siku ataniweka karibu. Naambia mimi sio mtumishi, acha nikwambie tu ukweli. Mimi nakuelewa sana mama. Kwa mke wangu. Mapema sana mbona.
Sasa Sara bwana kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuandika huu ujumbe kwamba ameposti picha yake na kuandika ujumbe kwamba pale ambapo kunakuwa na machozi mengi sana kuliko tabasamu, ondoka.
Ukiwa sehemu ambapo kuna machozi mengi, yani ni wa kulia, wa huzuni, hauna amani.
Machozi mengi.
Yaani wenzako wanacheka, wewe unalia tu, ondoka.
Chapa mwendo. Anasema pale ambapo kunakuwa na ugomvi mwingi kuliko masihala, ondoka.
Ondoka. Sawa sawa.
Kunakuwa na kila siku fights za kutosha.
Yaani mapigano ya kila siku, kipigo cha kutosha, jokes ya hamna, yani kutaniana baby, si I love you, si nini, za mtaniani zile, afu tu kazi yake kitu jamani, umeshachemsha maji? Si nini, nikwambiaje, mabanzi, mabanzi, yani hapo naki inabidi ondoka.
Live. Ondoka. Pale ambapo kunakuwa na kuumizwa kwingi kuliko kujihisi vizuri, ondoka.
Okay. Usikae kabisa.
Kwamba pale ambapo kuna kuumizwa kwingi, maumivu ni mengi sana kuliko ule wakati wa furaha, ondoka.
Okay. Jitoe.
Anasema kwamba hawana ruhusa, hawana haki, hawana ni haki hivyo wote, kwamba hawana haki ya kukuharibu wewe
Okay.
eti kisa tu kwa sababu unawapenda,
Yaani uendelee kukaa kwa mtu fulani kwa sababu akuendelee kukutesa, kukunyanyasa eti kwa sababu tu unampenda ukakaa pale.
kukupa huzuni, kukutesa, kukunyanyasa.
Hapana.
Anasema kwamba hiyo haki hawana.
Hawana.
Anasema kwamba and na kuwapenda wao, to love them doesn't mean kwamba kuwapenda wao haimaanishi kwamba ni lazima ukae nao,
Imani. Of course. Kwa hiyo ikifikia hatua mtu yuko anampenda, anashauri sasa kwa sababu yeye sio lazima endelee kuishi naye.
kwamba kumpenda sio lazima ukae naye.
Kwa hiyo maana yake kwa mfano yeye labda alikuwa alimpenda jamaa Harmonize, alikuwa naye fresh, maisha yalikuwa yanaendelea kama kawaida, mwisho wa siku akaja kumfanyia, wakaachana.
Harmonize.
Hatujui sababu ni nini kwa ndani zaidi, ila sababu zile za juu juu ni zile mara mtoto, mara simu kwaje, wivu za kimapenzi, mara Harmonize alikuwa mheshimu nini.
Mara Nicole.
Nicole Job, kwa maana hizo huenda pia unakuwa kuna sababu za ndani zaidi ambazo zinakuwa huwa hazitolewi.
Yeah.
Kunakuwa na sababu konki ambayo ilinifanya mimi kwa kweli ilipofikia hatua mimi nikasema mimi naondoka.
Imetosha.
Ya nimetosha kabisa, sitaki tena kuwa na huyo mtu. Ni sawa na Harmonize anasema alipokuwa na Wolper alivumilia mambo mengi sana, alikuwa anaona vitu vingi sana, lakini kilichomtoa ni Wolper kusema kwamba anataka amzalie Diamond mtoto wa kiume wakati wa pote.
Wakati uko naye.
Akasema hapana. Kuanzia usiku nikasema bora mimi nijikatae.
Mchape mwendo.
Kwa hiyo hizo ndo sababu za kuachana na mtu aga ni nyingi sana. Nilivumilia mambo mengi sana, alisha kunifanyia hiki na hiki na hiki, lakini alipokuja kunifanyia hiki ilifikia tu nikasema hapana, nitakufa bure, acha nijikatae. Kwa Huenda sasa Sarah na Harmonize kuna vitu ambavyo vipo ambavyo vingine hatuvijui sisi nje ya pazia, nje ya kamera, ambavyo viliwafanya watu waachane. Na walifunga ndoa.
Lakini sema tajiri akisha kupenda waga anapenda kweli bwana.
Ya, wanapenda kweli, lakini sasa unajikuta na mwanaume naye
Unajikuta mwanaume unabweteka, unajisahau.
alafu unasema kwani shilingi ngapi ananipenda? Unajua yani wote yani sisi binadamu tulivyo, si mwanamke sio mwanaume. Ukionyeshwa unapendwa sana, kiburi, umeona? Yaani ukionyeshwa kwamba mimi hata nikionyesha kwamba nampenda sana mke wangu, anajikuta anasema huyu ni nini?
Anavimba.
Yaani kumbe unafanya mtu kwa upendo kwamba mume wangu sasa basi la kufua nguo, unafua kwa sababu unampenda, unamthamini mke wako. Hata nisikia vile nimeshamshika masikio huyu, anaanza kukuonyesha kiburi. Kumbe watu tunabadilika. Wewe mwanamume umependwa na mwanamke, amekupenda kwa sasa, huyu demu anaweza kaenda popote, anaweza akachomoa. Anaweza akachomoa, yani ipo kwangu hapa, nishamweka hapa, nishamshika. Kumbe hujui naye anasema kumbe huyu hapa ananionaga mimi zoba sana. Kwa sababu mimi kuonyesha mimi nampenda, anamthamini, yeye anataka kuonyesha anachukua kama vile dharau. Kwa hiyo anaweza kuwa anachiti, mwanaume anaweza kuchiti, alafu anakuheshimu, unamwonyesha dharau yeye. Mwisho wa siku anaweza akaamua sasa tuvunje tu mkataba, mke mtachukua time yako kwa sababu umedhalilisha sana. Kwa hiyo endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha kwa sababu wewe hubadiliki, kila siku ni yule yule. Yaani wewe jana ulikuwa hivi nikakusamehe, leo tena urudie hiki kisa mpaka lini? Kwa sababu nakupenda? Hapana. Mapenzi yanafikia hatua yana kikomo. Sarah anashauri sio lazima yani unampenda mtu alafu anakufanyia vitu vya ajabu endelee kukaa pale pale. Hapana, bora tukaondoka. Maneno mazito sana.
Ni hatari. Hatari hiyo.
Kwa hiyo maanake mtu akikupenda wewe usimchukulie poa.
Kwa hiyo kumbe Harmonize aka kama mwanamke kurudi akatarudi tena eti?
Sidhani, labda anaweza akarudi, huwezi jua ya dunia mengi. Anaweza akarudi.
Inategemeana na jinsi ambavyo Harmonize alikuwa anaishi naye.
Anaishije alafu yani unajua kurudi kwa mtu.
Alimjengea kumbukumbu. Unajua kuna mwanaume mwingine ukiishi naye anakutengenezea kumbukumbu.
Alafu unajua hata wale jamaa zako wa karibu au ndugu wa karibu wa mwanamke au wa mwanaume ndio waga na nafasi kubwa sana kurudisha ndoa, na sio nyie wawili. Nyie mnaweza mkaondoka, lakini ukafika kule unafika ukweni au na wazazi wako kwambia hivi, yule mwanamke tunampenda, utampata mwanamke gani tena mwingine zaidi ya huyo? Huyo mwanamke alikuwa ni mwanamke ana heshima, alikuwa mstaarabu, si na hata kama wewe ni mwanamke. Yule mwanaume alikuwa na heshima, anajali, ukifika kwake anafanya hivi, mrudi, wewe wewe. Wanaanza kuyazungumza. Lakini kama kuna upande mmoja sema hatukuwa tumuelewe kabisa mimi yule. Yaani mimi kwa kweli sawa tu kwa basi.
Tena afadhali.
Bora umeachana, mimi nilikuwa simpendi kabisa yule mwanaume. Basi hapo inakuwa inakupa nguvu na wewe unasema kweli. Yaani hadi kumbe wazazi wakawa muelewi. Lakini kama wazazi watasaidia kidogo, sema yule mwanamke umemwacha wa nini au mwanaume umemwacha wa nini? Mnaweza mkarudiana. Au washikaji siku wasema mbona yule mwanamke alikuwa mzuri sana, alafu alikuwa mstaarabu, alikuwa na heshima. Tukafika washikaji watano na wewe ukaanza kusema ila kweli yule mwanamke nimekosea. Wewe unaweza kukumbuka sema acha nimtafute nimwombe msamaha. Umeona? Lakini kama marafiki hawapo wakakaa kimya, na nyinyi mtakaa kimya hivyo, mahusiano yenu ndio mtakuwa mmeachana hivyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama 2gether Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.